Leo hii nimeiona taarifa ya majonzi na kusikitisha kutokea Kigoma, na taarifa hii inaendelea kutikisa katika vichwa mbalimbali vya habari katika siku ya leo. Jeshi la polisi mkoani Kigoma linawashikilia watu 9 wilayani Kakonko mkoani Kigoma wakiwa na viungo vya binadamu ikiwemo mbavu na miguu ambavyo vinadaiwa vilikuwa vikipelekwa Mwanza. Na taarifa hii imethibitishwa na jeshi la polisi mkoa wa Kigoma. Wanasema kwamba vitu hivyo vimekamatwa kwa huyu mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba yani waliona vifaa fulani hivi vya jadi jadi wakaona wakatilia mashaka, umeona bana. Kwa hiyo askari wakaona wakague ya kwamba kuna kitu gani ambacho kimo humu ndani, umeona bana. Katika ukaguzi ndio hivyo ya kwamba wamekuta hivyo viungo vya binadamu na vilikuwa vikisafirishwa kutokea Kigoma kuelekea jijini Mwanza, na katika operation ya kuangalia kwamba hiyo cheni imekaa vipi, ndipo ambapo waliunganisha doti na watu 9 wamekutwa katika dhaima hii ya kusafirisha viungo vya binadamu. Ni dunia hii ambayo tunaishi kwa pamoja. Dunia hii, yani unabeba kiungo cha ndugu yako, yani mtu, yani sijui ikoje hii, lakini tunapaswa kuswali sana na kuendelea kuombea watu kama hawa. Mwenyezi Mungu adili nao, kwa sababu sasa ni changamoto kweli kweli. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi, utakapokamilika tutajua kwamba ni kipi ambacho kinafuata, ili mradi tu ya kwamba wapo katika mkono wa sheria. Naamini kabisa kwamba sheria itafuata mkondo wake.
Wilayani Kakonko mkoa wa Kigoma, askari wetu wakiwa kwenye kizuizi hicho walitilia shaka gari namba T 948 DQU aina ya Probox ambalo lilikuwa limebeba abiria, lakini pia likawa na vitu vilivyoashiria uganga wa kienyeji. Kutokana na mashaka hayo, askari wetu waliweza kupekua gari hilo na waliweza kuona viungo vya binadamu ambavyo walidhania kwamba ni vya binadamu, ambapo waliwahoji watuhumiwa, na mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa anamiliki viungo hivyo alimtaja mtu mmoja ambaye jina linahifadhiwa kwamba alikuwa anampelekea viungo hivyo kule mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema, kijiji cha Nyeunge. Askari wetu walifuatilia, ambapo kule waliweza kuwakamata watuhumiwa wengine na kufikisha jumla ya watuhumiwa 9 ambao katika kuhojiwa wamekiri kukutwa na viungo hivyo.
BT Busy Traffic.